BMG pamoja daima.
Kama ambavyo mmeona, leo tulikuwa na ziara maalumu ya kutizama changamoto kwenye maeneo ya miundombinu, hasa kipindi hiki ambavyo mvua zimekuwa ni nyingi. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa neema hii, manake kama binadamu tunaweza kuongea tukalalamika tukafika mahali tukakufuru, kwa sababu sisi hao hao tumekuwa tukiwaomba viongozi wetu wa dini na sisi wenyewe tumuombe Mungu atupe mvua. Tunachomuomba Mungu atupe mvua za kiasi za kutuletea neema ambavyo ndio tunaziona. Na wahamasisha wananchi wa mkoa wa Mwanza tuchukue fursa ya mvua hizi tulime. Niwapongeze, tunapita kila maeneo tunaona majaruba ya mipunga, mashamba ya pamba, mashamba ya mahindi. Tuendelee kulima kwa sababu Mungu katupa hii neema, anatarajia tuitumie vizuri. Lakini la pili, tumeona tumekuja na ndugu zetu wa TANROADS, ndugu zetu wa TARURA. Tumepita maeneo mengi ambako maji yamekata barabara, lakini ndugu zetu hao wamejitahidi kwa kiwango chao kurekebisha barabara ili zipitike. Kuna maeneo bado wanayafanyia kazi. Rai yangu na maelekezo yangu, tumewapa wiki moja maeneo yote haya ambao wameshaweka wakandarasi na ambao hawajaweka, wawaweke barabara ziweze kupitika, wananchi waendelee na utaratibu wa maisha yao ya kawaida, hata kama ni kwa matengenezo ya muda, barabara zipitike. Alafu matengenezo halisi ya kudumu tutakuja kuyafanya baada ya mvua kuisha, kwa sababu ukweli ni kwamba tukiingia kwenye kutengeneza matengenezo makubwa, mvua hizi zinaweza zikatuingiza kwenye hasara. Kwa hiyo wataalamu wameshauri na sisi tumelielewa kwamba watengeneze sasa, kwa maana barabara zipitike kwa muda ili wananchi waendelee na maisha yao ya kawaida. Lakini kingine, tumekuja kwenye kivuko hapa ambacho tuna kivuko cha serikali MV Tegemeo ambacho kinafanya huduma kati ya Kaunda na Maisome na Kome. Kwa hiyo tumeona kiwango cha maji kimeongezeka kwenye ziwa, na kwa hiyo magati haya ya kuegesha vivuko yamefunikwa kama mnavyoona hivi tulivyo sasa. Kwa hiyo wenzetu wa TEMESA wanafanya kazi na tumewaelekeza wafanye kazi kwa haraka sana ili kusaidia unafuu wa wananchi kupanda na kushuka kwenye vivuko. Hakuna namna nyingine, lazima wenzetu wafanye kazi usiku na mchana ili kupunguza adha hii. Lakini tumewapa rai wananchi, mvua hizi tunaambiwa zinaendelea kunyesha, wale ambao wanaona wako mabondeni watoke waende kwenye maeneo ya miinuko ili kuwa salama zaidi. Serikali inajali maisha ya kila mwananchi. Isingependa kuona kuna maisha ya mwananchi yamepotea kwa sababu ya neema ya mvua. Hilo serikali hatutalikubali, na ikibidi kuokoa maisha ya mtu kwa nguvu tutafanya, kwa sababu huo ni wajibu wetu wa msingi. Lakini tumewaambia vile vile wale ambao majengo yao yanaonyesha udhaifu, basi kwa muda watoke kwenye majengo hayo, kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya nyumba zikianguka na zingine zikileta majeruhi. Tusingependa na haya yatokee. Watoke kwa muda ili kupisha kufanya matengenezo au kusubiri mvua zikiisha ili kuepuka ajali. Kwa hiyo wananchi niwape rai, mvua zinakuja, ni neema, tuitumie kwenye kuzalisha zaidi mazao, tulime kwa juhudi zote. Lakini vile vile ndugu zetu wa TANROADS na TARURA tumewaelekeza ndani ya wiki moja maeneo yote haya yawe yanapitika ambayo yamepata changamoto.
BMG pamoja daima.